Nimefiwa na wajukuu zangu watatu siku hii moja.
Ilikuwaje? Pole sana. Pole sana.
Hapana. Na watoto walienda kucheza, kwenda kucheza ndo hakuonekana tena. Kuja kuwakuta, tunakuta washakufa. Siku tatu.
Pole sana. Sasa labda ujaribu kwenda hospitali labda kuangalia tatizo nini.
Mambo vipi mtaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na nikumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuletea hapa Fety Media. And kama ujuavyo, Fety Media iko kwa ajili ya kuletea habari mbalimbali, mikasa tofauti tofauti na kuta Tanzania wenzetu na sio Tanzania wenzetu pia, vijana, wazee na makamo. So leo tuko maeneo fulani hivi ya Temeke, sio nikasema Temeke eneo gani, lakini maeneo ya Temeke, na tumekutana na mama ambaye kuna mengi mazito amekutana nayo kwenye masuala haya ya kimaisha, na kusihi tufuatana nasi ili kwenda kuyajua yale ambayo amekutana nayo mama yetu, yale yaliyomsibu yanayomuumiza ndani ya moyo wake, akasema siwezi kaa nayo, acha niyatoe. Fuatia nasi ili kwenda kujua hayo. Mama, habari yako?
Salama.
Wanaotufuatia sasa hivi hapa wangependa kujua mama yetu, aidha ni kitu kipi ambacho kimekuta kwenye masuala ya kimaisha, katika mahusiano, mkasa gani ambao umekuta mama yetu?
Mkasa ulonikuta, kwanza nimefiwa na mume wangu, alafu mtoto wangu amefaulu, cha kumsomeshia sina, yuko sasa hivi yuko chuo, hela ya kumpelekea chuo sina. Na vile baada ya hapo nikapata mkasa mwingine, mwanangu ambaye alikuwa ananisaidia akaja akakamatwa akapelekwa ndani, na hivi mpaka sasa hivi yupo gerezani kwa mambo ya kusingiziwa. Yeye siku hiyo ya alivyorudi kazini akalala ndani, kulala ndani ikatokea tatizo katika majira ya saa 2, saa 3 kasoro. Yeye alirudi kazini saa 4 usiku. Sasa wakawa kijana wa kike wakasema sijui alikuwa anafanya kazi godauni hapo, unaona, katika mida ya saa 3 hiyo kasoro ikabidi kuna kijana sijui ametoka kazini, wanavodai wenyewe amekabwa. Kukabwa akaja wakamkamata kijana mmoja. Huyo kijana kutokana na kupigwa alikopigwa kipigo kama vile anapigwa ng'ombe, ikabidi akashindwa uvumilivu, akawa anasema watu ovyo ovyo tu, fulani fulani, ili nini apate kunusurika. Umeona, wakaja mpaka ndani kwangu, wakawa wanasema tunamtafuta Dula, tunamtafuta Dula, Dula hayupo ndani. Na walivyokuwa wanaingia ndani akawafungulia yeye huyo mtoto wangu. Umeona? Kuwafungulia, ametafuta huyo Dula, Dula hayupo. Wakarudi tena mara ya pili, wakafungulia yeye huyo, wakamtafuta Dula, Dula hayupo. Mara ya tatu walivyorudi tena wakasema, ah, basi subiri tumchukue huyu huyu, unaona, ili Dula ndo apatikane. Unaona, kwa kweli huyu mnaenda naye wapi? Huyu ataenda atarudi tu, hana tatizo. Kwa kweli kuamka asubuhi mimi nikawa najisikia vibaya, nakuta washakuja kumchukua, wameondoka naye polisi, na mpaka leo hii ninavyoongea yuko gerezani Keko. Ana mwaka mmoja tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana mpaka leo hii tarehe 13 mwezi wa 7, mpaka leo hii hajatoka mtoto wangu. Tatizo kubwa silijui. Nahangaika nahangaika hapa nilipo mimi mjane, sina mbele sina nyuma. Mwanangu nashindwa mpaka kumlipia ada ya chuo. Naona nafanya fanya tu, hata hela ya biashara kusema nifanye biashara nimpe hata nauli mtoto wangu sina. Na mimi sina mume, mimi mjane hapa nilipo, nafanya kusaidiwa pa kukaa kama hivi, nasaidiwa na watu, njoo kae hapa. Nilikuwa nakaa humo katoka katika jumba hilo la godauni hapo, nikaja nikafukuzwa mimi kama mbwa, ngamba toka.
Nikatoka. Bahati nzuri kuishi na watu vizuri, ndio nikaambia njoo jihifadhi hapa. Ndio najihifadhi mpaka leo hii.
Pengine baada ya kabla mume wako kufariki mlikuwa mnaishi maisha gani? Aidha mlikuwa mpo na kwenu au ndio mlikuwa kwenye nyumba za kupanga?
Tulikuwa katika nyumba za kupanga, akatoka baba mmoja Muhindi akatuambia njoni mnilindie jumba langu. Tukakaa hapo, kukaa hapo, akaambia tutamlipa mshahara. Mshahara ule hakulipwa mpaka umauti umemkuta mpaka hii leo. Mtoto wangu ikabidi aende serikali ya mitaa akadai, mzazi wangu mimi hapa mnamfukuza, ataenda wapi na mimi sina kazi? Ikabidi aje yule Muhindi mfuasi wake yule akaja ndo akatugea sisi 200,000 tukatafute eneo. Ukiangalia mimi na mtoto anasoma, ile 200,000 nitatafuta sehemu au nitamsaidia mtoto wangu. Umeona? Kwa kweli hilo linaniumiza, linaniumiza, linaniumiza. Nyuma huko nilitokewa na matatizo mazito mazito.
Yapi hayo mama?
Nimefiwa na wajukuu zangu watatu siku hii moja.
Ilikuwaje? Pole sana. Pole sana mama. Pole sana.
Pole sana mama. Pengine ilikuwa kwa vipi mpaka
Alikuwa anaumwa.
pengine kuna homa yoyote ambayo ilikuwa inauma au ilikuwa nini?
Hapana. Na watoto walienda kucheza, kwenda kucheza ndo hakuonekana tena. Kuja kuwakuta, tumewakuta washakufa. Siku tatu
Alikuwa wamekufa labda, jaribu kwenda hospitali labda kuangalia kujua nini.
walikuja watu polisi wakawachukua wakawapeleka hospitali. Kilichoendelea huko sisi tukawa hatuna taarifa nacho kwa sababu tulikuwa hatujielewi.
Na pengine baada ya hapo sasa mazishi na nini, mlivyorudi katika hali ile ya kawaida, japokuwa ni ngumu sana, pengine mjaribu kutaka kufuatilia ni sababu ipi ambazo ziliwapelekea wajukuu hao kufariki watatu kwa siku moja, au kuna majibu gani ambayo walikuwa wametolewa?
Tumewakuta kwenye gari, tumetafuta ndani ya siku tatu mfululizo. Hatukuwaona, ikabidi kuja kuangalia angalia, ndio tumewakuta kwenye gari wamekufa.
Walikuwa na
Mmoja alikuwa na miaka 9, mwingine alikuwa na miaka 7, mwingine na miaka 2 na mwezi mmoja.
Na pengine katika hali mliokuta wapo kwenye gari kwenye godown, walikuwa labda wamepata ajali, labda aidha wamegongwa na gari, walikuwa wanavuja damu, walikuwa vipi?
Hamna. Wala hakuna damu wala nini. Kwa sababu sisi wenyewe tuko hatujaona kabisa, kwa sababu tuko hatujielewi kama watu tuliopoteza network.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa bado uko mume wako yuko hai au baada ya mume wako?
Alikuwa bado yuko hai.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka gani Mabeka? Si 2018 ile. 2018. 2018 ile.
Natoka kipindi hicho labda kulitokea nani hali yoyote labda katika familia huko nyuma? Kwanza ningependa kujua aweza mshaizika ndugu labda wakafa wawili kwa siku moja au namna gani, vipi?
Hakuna kitu hicho. Hakuna, yani ilikuwa kama vile maajabu fulani yametutokea. Hakuna.
Na hao watoto hawakuwahi kuumwa wala kuugua chochote kile?
Aka hawajaumwa wala hawajaugua chochote.
Ushajaribu kutumia njia zozote zile kujua tatizo?
Njia kama ipi?
Labda kwenda kwa wataalamu wengine
Sisi hatujaenda hata kwa wataalamu wala nini.
labda hujaingia labda na imani kwamba watoto wamekufa katika mazingira ya kishirikina.
Kwa kweli sisi hatujaenda huko kwa sababu bwana lazima umuogope Mungu kwanza.
Ushafuatilia polisi labda ya kujua?
Polisi walikuwa wamefuatilia, lakini kufuatilia kwenyewe ndo kama hivyo tena.
Na kwa upande maana nasema walikuwa wameenda kucheza, pengine Kuna watoto wengine ambao baadhi ambao walikuwa wameungana nao kwenda kucheza pamoja, au ndio walikuwa wao watatu kama watatu tu?
Walikuwa wao watatu, wamembeba ndugu yao akaenda kucheza naye huko, tafute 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 mpaka siku imekuja, tukatafuta tena siku nyingine, siku tatu mfululizo. Matokeo yake watu wanaangalia angalia, wakakuta kwenye gari wamekufa.
Aisee, pole sana. Kwa upande huo pia tungependa kujua, unasema una mtoto, una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano.
Mmoja ndio yuko gerezani. Na hao wengine wako wapi?
Mwingine yupo Mbagala, wawili wako Mbagala, mmoja ndio huyo anahangaika na kusoma, yuko Makumbusho hapo.
Okay, tungependa labda kujua kwa upande wako pengine kuna ndugu yote ambaye anakusupport kwa ajili ya kuwa